Kwa hekima ili kusopoa siri iliyofichika. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme aliporudi kwa ghadhabu zake na Hamani ameanguka chini kujitafutia jinsi atakavyoweza kujisaidia kwa Esther. Mfalme aliporudi akaagiza akasema, wale wasimamizi akawaambia, ule mti ambao alimwekea tayari akausimamisha kwa ajili ya kumuua Mordekai atundikwe kwenye mti huo huo akufe mara moja. Ghadhabu ya mfalme ilipanda mpaka Hamani alipotundikwa. Maandiko yanasema alipotundikwa kwa ule mti, ghadhabu ya mfalme ikatulia. Baada ya kuondoa adui ya mtu, ghadhabu ya mfalme ikatulia. Lakini yote alifanyika kwa sababu ya nini? Maombi. Naeleza kuhusu mambo ambayo hufanyika wakati wa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye maandiko ya pili ambayo tumeyasoma ya Samueli wa kwanza 5:3 mpaka 7, tunaona Mungu aliwapa wana wa Israeli sanduku la agano ambalo walikuwa wanaenda nalo katika safari, na walikuwa wanapata ushindi kwenye hilo sanduku la agano wakati likiwa mbele yao na maadui wakiinuka. Mkono wa Mungu ulikuwa unakuwa juu ya ile sanduku la agano, wanapata ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndiyo ilikuwa ni hali mpaka Wafilisti walijua ya kwamba hili sanduku la agano la wana wa Israeli ni Mungu wa Israeli, miungu mitakatifu yao. Siku moja wakaenenda wakapokonywa lile sanduku la agano hawa wana wa Israeli. Walienenda wakapokonywa, likaenenda kwa Wafilisti. Lilipoenenda kwa Wafilisti, wana wa Israeli hawakuwa na amani, wakaanza kumtafuta Mungu, kumuomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naongea mambo ambayo hufanyika wakati watu wakiomba. Wakati wameibiwa sanduku la agano, wakaanza kumuomba Mungu. Walipoomba Mungu, sanduku la agano likaanza kuwasumbua wale Wafilisti kule. Maana waliliiba wakaenda nalo kule. Wakaanza kujibizana, tuliweke wapi? Na kule kulikuwa na mungu wao walisanamu ambaye alikuwa anaitwa Mungu wa Dagoni. Hiyo ndio miungu yao walikuwa wanaiabudu. Walipolichukua sanduku la agano, wana wa Israeli wakaanza kumtafuta Mungu na kuomba, Mungu wetu uko wapi? Tumenyang'anywa kinga. Bwana Yesu asifiwe. Walipoomba tu kule nako wanaendelea kutibizana mpaka mwisho akaona hapana, wacha tukaliweke kwenye miungu yetu ya Dagoni. Wakaliweka kwenye mungu wao wa Dagoni. Walipoliweka kule, wana wa Israeli wanaendelea na nini? Na maombi. Haya yanayosema yanatendeka huku sasa. Wakajibizana wakaiweka kwenye mungu wao wa Dagoni. Walipolala, ilipofika asubuhi, mungu wa Dagoni ameanguka chini, amesujudia sanduku la agano. Bwana Yesu asifiwe. Zaidi walipigwa na majipu. Kila aina ya mambo walikuwa yanapata mabaya mabaya. Kwa sababu gani? Wana wa Israeli wanaomba kule. Bwana Yesu asifiwe. Naongea kuhusu mambo ambayo hufanyika wakati watu wakiomba. Mambo ambayo hufanyika wakati watu wakianza kumlilia Mungu. Maandiko nasema sanduku la agano lilisumbua Wafilisti mpaka mwisho wakaliogopa, wakashindwa wataliregesha vipi kule kwa wana wa Israeli. Mpaka mwisho walijaribu kuliweka kwa mnyama angalau liende, lakini kuliweka mkononi hawakuweza. Maana alisema mkono wa Mungu ni mzito juu yetu, halitakaa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu acha tusome vizuri mstari wa 7. Kisha hao watu wa Ashdodi walipoona vilivyokuwa, walisema hilo sanduku la Mungu wa Israeli halitakaa kwetu, kwa maana mkono wake ni mzito juu yetu na juu ya Dagoni Mungu wetu. Mkono wa Mungu ulikuwa mzito wakati watu walipokuwa wanaomba kule. Bwana Yesu asifiwe. Dagoni ilikuwa ni miungu, madhabahu ya uovu. Hii haya ni maroho, lakini yalienda yakatii. Wakati sanduku la agano lilipowekwa hapo, majipu yalichipuka, kila aina ya tabu zilisimama, kwa sababu watu wanaomba. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ambayo hutendeka watu wakiomba. Esther alipewa hekima ya kwamba ngoja niweze kutengeneza karamu. Alipewa hekima, ngoja nitengeneze karamu. Yote yalikuja wakati watu walipoomba. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ndugu mmoja alikuja akaniambia, Pastor, nafikiri niliwashuhudia. Akaniambia, Pastor, niko na sukari kwa miaka 4 kwa huu mwili wangu. Wakati akiniambia sukari iko, hata nilikosa kuambia, nikamwambia iko 20.
Aliniambia iko 27 kama hajakula, ako na njaa, lakini akishiba inaenda 30. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia, huwa napenda kutumia msemo, nikamwambia kuna nguvu tukiomba, tukianza kuomba kuna mambo yatatendeka. Yule ndugu akanambia hata mimi nami natamani tu angalau ishuke, maana imenitatiza na meza dawa ndo uhai wangu. Tulipoomba nilikuja nikawashuhudia ile siku ya kwamba ilishuka kutoka 27 mpaka 16.4, na tulipoomba hakutumia dawa mpaka leo hii tunasema hatumii dawa. Amekuja kwangu siku ya Ijumaa juzi, hata si Jumaa, ni Jumamosi, ni jana ndo alikuja kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Hajameza dawa bado, na nasema sisikii chochote, lakini kumbuka mara ya mwisho alipopima alipatikana imeshuka kutoka 27 mpaka 16.4. Hiyo imeshuka. Nguvu zilizo katika maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna mambo hutendeka watu wakiomba. Kuna mambo hubadilishwa watu wakiomba. Kuna mambo hutendewa mtu wakati mtu akiomba. Kuna maisha hubadilika watu wakiomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wakiomba kuna mambo hutendeka. Kuna watu walipokonywa haki zao kwenye maandiko ikafichwa kwenye ukuta wa Jeriko, ikawa hakuna mtu anayeweza kuingia wala kutoka pale kwenye ukuta wa Jeriko. Haki za watu zilifichwa hapo. Watu wakaanza kumlilia Mungu, wakapewa hekima kwamba uzungukeni ule mji mara saba mkisifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Walipopewa ile hekima wakaifuata, ule ukuta uliporomoshwa kwa zile sifa, watu wakaingia ndani wakachukua haki zao. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna kitu ambacho Wakristo wakibebe, maombi, kwa sababu kuna mambo hufanyika kwenye maombi, kuna mambo hutendeka kwenye maombi mtu akiamini maombi. Ndio maana Yesu akasema kwamba mnapoomba aminini ya kwamba mambo haya ni yenu, nayo yatakuwa yenu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni hali ziko namna gani maishani, hata kama ni ukimwi, ukiomba una change. Ukimwi ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema kila kitu kina masikio. Kila kitu hapa duniani kina masikio. Yoshua aliweka agano na mwenzake akamwambia, tuweke agano mimi na wewe. Shahidi ni hili jiwe, ni shahidi. Tangu lini jiwe likiwa shahidi kama halina masikio? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alimwambia tuapiane mimi na wewe, ili jiwe ni shahidi. Kuna shahidi asiye na masikio? Kuna shahidi asiye na macho? Sasa kila kitu kina masikio. Hapo ndio naambia watu kila kitu kina masikio. Ukiona kitu amrisha, maana kuna nguvu kwenye maombi. Maisha hayana spare. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini spare yake inatoka kwa Mungu. Ukiomba Mungu yanabadilishwa. Watu waliibiwa sanduku la agano, walipoomba likawasumbua. Inaweza kuwa mtu ana mambo yako katika maishani mwako aliyachukua, na unabaki ukiwa unaishi sivyo ambavyo ulizaliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini unapozama katika wingu la maombi, kuna mambo hubadilishwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mambo hubadilishwa. Ibrahimu alikuwa hana mtoto kwa muda, aliishi akimwomba Mungu, akimwendea Mungu na maombi na sacrifice, mpaka akafikia mahali ile hali ambayo ilikuwa imekwisha kufa ndani yake mpaka haitajiriki ya kwamba anaweza kupata mtoto, iliumbwa upya na akapata mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Uwezo wa kutopata mtoto kulingana na miaka ilikuwa imeenda, alikuwa yeye hawezi kupata mtoto kulingana na historia na ile kiubinadamu. Kuna miaka ambayo ikifika tunajua kabisa huyu mtu hawezi pata mtoto tena, hata hali zake za kawaida huwa zinafunga, si ni hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa kwa Sara na Ibrahimu hivyo, lakini kupitia kwa maombi yale mambo ambayo hufanyika yalibadilika, yalifanya ule uwezo ukarudishwa, yalifanya akaweza kupata kile ambacho alikuwa anakitafuta mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yale mambo ambayo hufanyika wakati watu wakiomba, inaweza ikatangazwa hali ukafikiria ni hivi, lakini ikaelewa inaelekea kule mahali kwenye watu wamekuwa wakimtamani Mungu awatendee. Bwana Yesu asifiwe. Dunia kitambo watu walitamani kuzaliwa kwa Mwokozi, maana walisikia akitabiriwa na manabii, anatabiriwa na manabii, wakawa wanatamani angalau ataweza kuzaliwa lini waone. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ilienda kubadilika kwa hali hiyo, manabii wakapita, manabii wakapita mpaka mara ya mwisho. Nabii wa mwisho akawa ni Yeremia, ndo alikuwa nabii wa mwisho kabisa ambaye alichaguliwa na Mungu akiwa mtoto. Ikaisha hivyo hivyo, na kuna kipindi kulikuwa kimya, hakuna nabii. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Najua unajiuliza maswali. Kitabu cha Malaki kuna nabii hapo alitajwa? Kwenye kitabu cha Malaki kuna nabii alitajwa? Kitabu cha Yoeli, ni Yoeli ndo alitumwa na Mungu aende akahubiri injili wapi? Ninawi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu cha Habakuki kuna nabii alitajwa hapo mwenye alikuwa anatawala enzi hizo. Sasa kuna kipindi kulikuwa hakuna manabii, watu wanasubiri kuzaliwa kwa nani? Kwa Mwokozi. Hali zilikuja zikabadilika ili ya kwamba Mwokozi aje aweze kuzaliwa, na watu waliomba wakitarajia. Nasema ya kwamba kuna mambo hubadilishwa wakati wa maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mambo hubadilika wakati watu wakiomba. Kwa sababu gani? Kuna nguvu za Mungu. Kuna Mungu ambaye husikia maombi ya watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nakuja kwenye pointi hii. Inategemea ni hatua gani ya maombi ulio nayo ambayo unamtafuta nayo Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule babake huyu mama venye anaambia ni kwamba huyu mzee hapendi mambo ya Mungu kabisa, lakini kwenye ile hatua ambayo alikuwa ako nayo, na ni kweli, hata mimi nami nilipompigia simu nilimsikia mke wake akisema, "Haya basi inuka basi." Na nikasikia kulikuwa na sekunde za kuhesabu hapo, nasikia akijaribu kuinuka huko inashindikana. Nikamwambia basi lala vile ulivyo, takuombea hapo hapo penye umelala. Akaniambia hakuna wasiwasi, naweza kujaribu kuinuka kidogo. Akajaribu, kasikia bara bara bara, amerudi chini. Nikamwambia wacha nitakuombea ukiwa vile ulivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kipindi kile yako kwa kitanda, alafu ilipofika asubuhi alisema mimi nashukuru huyu bwana, hebu mwambie nipigie tena simu, maana basi nimeamka vizuri mpaka hata mwambie nipigie tena simu aniombee tena, maana naenda kazini. Huyu mtu alikuwa hawezi jana, alafu kesho asubuhi anaenda wapi? Anaenda kazini. Hali iliyokuwa jana ni tofauti na ile ambayo imekuwa leo kupitia nini? Maombi. Kuna mambo hufanyika kwenye maombi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu Kristo aliona mtini ni mzuri na alikuwa na njaa, akitaraji kupata matunda kwa ule mtini, lakini alipofika hapo hamna kitu, akaulani. Alipoulani, ule wakati akiulani ulionekana kama kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ulionekana kama kawaida alipoulani. Ilipofika asubuhi ulionekana umenyauka. Sikufichi, kuna nguvu kwenye matamshi ya maombi yanayotamkwa na watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya matamshi ya maombi yanayotamkwa na watu ndiyo ambayo waganga na wachawi hutumia hayo wakatupa maroho kwa watu. Hakuna siku mchawi atarusha ni roho na mkono peke yake, mpaka atatumia maneno aongee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpaka atatumia hayo maombi ya kwamba nendeni. Si mchawi, naamini hapa kuna watu washaenda kwa waganga. Mshawahi kusikia mkiambiwa ngoja niongee na hawa wazee? Si mshasikia hivyo? Anaambia ngoja tuongee na wazee. Wengine hata walioenda kwa waganga hapa wakaambiwa ngoja leo usiku wazee watakutembelea huko. Akashtuka, he. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna nguvu, maana yeye naye pia ataenda kwenye kuomba. Kuna mambo huwa yanabadilika, yanaenda tofauti wakati watu wakianza kumuomba Mungu. Nataka uishikililie hiyo ndio ujue, uishi ukijua kwamba hata kama napitia nini, lakini najua wakati nikiomba ni lazima kutabadilika mambo. Hiyo ni lazima, unless una imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni lazima. Kuna mambo lazima kuwe na utofauti wakati wa maombi. Lazima ikifika asubuhi mambo yabadilike. Sasa ni imani ibebe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna wakati nilikuwa na misukosuko kitambo kabla niokoke ya mamimba. Sikuwa najua kama naweza kuwa mtu mzuri kama hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ijapo sisemi ni mzuri. Yaani sikuwa najua kama atakuja kuwa mzima. Maana nilikuwa na mamimba, nilikuwa na ujauzito wa kimamimba. Tumbo imefura vizuri. Nimerushwa bahari kwa tumbo. Sasa haipungui. Nilipewa dawa za kuendesha lakini haipungui, iko vile vile tu. Sikuwa natarajia. Lakini ghafla siku za Mungu zilipofika, Yule mtu aliomba, na alipoomba nilitapika maji pale kitambo sana. Baada ya kutapika maji, ilipofika kesho yake nikashikwa na kuendesha. Na ujue niliwahi endesha nikiwa nimepewa dawa nipungue, haikupungua, lakini kule kuendesha kulikuja wakati nishaombewa, kulikuwa kunapunguza ile kitu, ilipungua pole pole. Na ujue niliwahi enda kuchanjwa hapo kabla. Nilichanjwa kwa waganga, kila aina ya mganga nilichanjwa, nikachanjwa, nikachanjwa mpaka nikanyosha mikono, mpaka nikaachwa kabisa. Haya. Lakini wakati wa kuombewa, ile siku ilipoenda, siku ya pili na ya tatu, kadri siku zinavyoenda mambo yalikuwa yanabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka leo haya tumbo iko wapi? Si hakuna. Yule mzee tulipokuja tukamwombea hapa juzi, anasema hawezi kutembea kwa hivi. Ndio yeye anafunga harusi. Pigia Yesu makofi mpendwa. Hata mimi nilipiga simu juzi, ilikuwa ni Jumatano, nikampigia simu. Akaongea vizuri. Hapa alikuwa hawezi kuongea, si ndio? Alikuwa anaongea tu pole pole. Lakini sika halo. Nikamsalimia vizuri, nikamuuliza unaendeleaje, akaniambia nashukuru sasa naweza tembea tena, naweza enda tena, nikarudi. Nikamwambia natamani ukuje nikuone tumalize hii shughuli. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaweza ukaombewa ukaondoka hali ya kawaida, lakini inapofika asubuhi mambo unaona yanabadilika. Hata kule kuomba, anaweza mtu akaomba tu maneno mawili alafu akaenda. Inapofika asubuhi unapata mambo yanabadilika na kuwa tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Elisha alimwambia yule mwanamke, alimwambia kwamba huyu mtu atendewe nini? Alimwambia Gehazi, atendewe nini? Mama akasema mimi sina shida yoyote tangu niingie hapa, mimi naishi vizuri na bwanangu, hatuna shida yoyote. Gehazi akamwambia Elisha, tangu tuingie hapa hatujawahi sikia mtoto akilia. Elisha akamwambia yule mama, panapo mwakani majira kama haya utakumbatia mtoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mama akatulia akaangalia. Ilipofika hiyo siku alipata mambo ashabadilika, amekumbatia mtoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sara naye ilipofika wakati malaika wa Mungu ameshuka akamwambia Ibrahimu, mkeo Sara ataenda kupokea mtoto. Sara alikuwa amejificha mahali akacheka akaingia ndani, maana hizo hali zilikuwa sizo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati wa Mungu unapofika, unaweza ukatamka maneno na mambo yakabadilika katika maisha yako. Namaanisha kunazo nguvu watu wakichukua hatua ya kuomba. Hata nikupatie mfano mwingine. Paulo na Sila walifungwa gerezani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walitundikwa mpaka mwisho wakafungiwa gerezani. We, tulieni hapo. Kanisa wakamwomba Mungu. Ilipofika usiku wa manane, hawa nao wakaanza kumwomba Mungu. Wakati wa maombi wako ndani ya nini? Ya gereza. Mlinzi ako hapo, hakuna kutoka. Nafikiri hata vidirisha vilikuwa vile vya juu. Naangalia juu hujui saa ngapi. Hujui ni kuonyesha mvua ama kwa vipi hujui. Chakula kinapangwa na patio kwa chini, pwi, chukue ule. Hawa watu wamefungwa hapo. Ilipofika usiku wakaanza kuomba na kuimba. Kule kanisa akaomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Walipoomba na huku nako walipoanza kumwimbia Mungu, yale mambo yakaanza kufanyika, tetemeko ikaanza kufanyika. Ilipofanyika mlango ukaanguka chini, po. Askari anaamka, mlango uko wazi. Akasema ole wangu kwisha. Maana askari wa prison mlango ukifunguliwa watu wanajua 100% huwa wafungwa wanakimbia. Si ni hivyo? Akajua hapa hakuna mtu. Lakini kumbe jamaa wako hapo ndani ametulia tu. Akasema ole wangu mpaka anataka kujikata kichwa, akaambiwa hapana. Akajua mko hapa ndani. Akasema hata mimi na nimekubali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema kuna mambo hutendeka wakati wa maombi. Hivyo wakati wa maombi ni wakati muhimu sana mtu kuwa makini nao, na ni jambo la muhimu mtu kulizingatia maishani mwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kipindi cha maombi ni kipindi cha mtu atulize akili zake na moyo wake. Ndio maana naona kuna wachungaji wengine wanasema funga mlango. Mshaona hao? Anafunga mlango wakati wa maombi, maana kuna mambo huwa yanatendeka katika maishani mwa watu, katika ulimwengu wa roho yanafanyika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waliomba tu kawaida, lakini zile idea ambazo zilikuja, kunao sababu ya mtu akiwa kwenye shida aombe Mungu kwanza, alafu ndipo aanze kuchukua hatua. Kwa sababu gani? Usipoomba Mungu kwanza utasolve hayo mambo na akili zako. Bwana Yesu asifiwe.
Utatoa hekima ambazo zitavuruga badala ya kurekebisha, zitavuruga. Lakini huyu alipoomba akapewa mpaka njia ya kufanya. Wacha nitengeneze karamu tumwalike Naamani. Hekima hiyo ambayo ilimfanya Hamani akafikiria amependelewa, kumbe anaenda kutengenezwa vizuri kule. Kwa yale maovu ameyafanya, anaenda kumrudia mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Alipewa hekima baada ya maombi. Wakati mtu anapoomba, unaweza ukapewa njia nzuri sana za kutatua matatizo. Matatizo yapo, yanaweza kuwa, lakini unapochukua hatua ya kutoomba alafu uende, unaweza ukasolve mambo kimwili na ukajipata uko kwa matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kunazo mambo mengi ambayo huchipuka ndani ya mtu wakati anapotulia kwanza kuomba Mungu kwanza. Hili hatua ya kuomba Mungu kwanza kabla uende ni hatua muhimu. Kwa sababu gani? Kuna mambo huwa yanafanyika kwenye hayo maombi. Ndio maana wanaambia mtu hata mara zingine kama naomba wanasema kama kuna mtu atulie, maana tunaomba. Kwa sababu kile ni kipindi ambacho roho ya Mungu huwa inachukua nafasi, inaanza kufanya kazi tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Shemegi yangu moja, baada ya kwamba nimeenda akiwa na hali mbaya zaidi, akiona siku zake anaenda siku karibu 19, alienda hospitali vizuri, tena hospitali kubwa kubwa, lakini akagonga mwamba mpaka akaambiwa mpaka uolewe uzae, alafu hizo hali zitafanya nini? Zitaisha. Nikamwambia wacha tuamini Mungu, hayo maji umeambiwa ukunywe kila mara ili usipoteze nguvu. Nitaombea hayo maji, nitatuliza maumivu ya tumbo. Alafu haya maombi naomba, naamrisha hizo hali zisitoke na zirudi normal. Tukaomba tukamaliza. Baada tushamaliza kuomba, bado hali zilikuwa ziko vile vile, kwa ile sekunde ziko pale. Tukaondoka tukaenda nyumbani. Ilipofika siku yake, tumbo ilikuwa ishatulia na hali zilikuwa zimestop. Akabakia akitarajia siku nyingine, akiona kama zitaendeleza tena ama zitakuja siku zile za kawaida 3 ama 4. Ilipofika ile siku ile zikaja kimya bila maumivu, zikaenenda siku 3 zikakoma, zikawa zimerudi normal. Akasema sitazuia hii, nitaongea. Akaweza kuiongea. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hivyo ni vizuri Wakristo kuheshimu wakati wa maombi, kwa sababu kuna mambo mtu hutendewa katika maombi, na ni vizuri mtu azingatie maombi. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri mtu azingatie maombi na maneno yanayotamkwa hivi yanaumba kitu. Wacha nikupe ushuhuda. Kuna ndugu moja hii wiki Jumanne alinipata akanambia, mtumishi, hivi ninavyokuambia wewe unaingia ama unatoka? Nikamwambia mimi sasa ndo naingia kazini. Akanambia na kuomba tu niweke kwa maombi. Kwa nini? Akanambia nimesimamiwa na vita vikali mpaka hivi huenda kesho usinione hapa kazini. Bwana Yesu asifiwe. Akanambia nimesimamiwa na vita, hata sijui kama nitaweza kusurvive, sijui. Nikamuuliza, akanitajia, nikamwambia unaamini Mungu? Akanambia yeye naamini Mungu. Nikamwambia vile vita vitafua dafu, havitafua dafu, amini, sitakuombea, kiri haya maneno ninayokuambia, havitafua dafu, na ikizidi zitawageukia wenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jana jioni yuatoka kazini, akanipata hapo kwa geti, akanilaki na furaha zote.
Amen.
Akanilaki na furaha zote, akaniuliza, mtumishi, Jumatatu kwa shift gani? Kama nitakuwa niko asubuhi. Akaniambia nataka nikuelezee story nzuri ndefu, sijaamini macho yangu. Uliniambia ni maki yale maneno. Nikamwambia nilikwambia hivyo. Akaniambia yale maneno yamefanya kazi tofauti kabisa.
Amen.
Akaniambia nitakuja kuelezea vizuri Jumatatu, lakini wewe ulisema yawageukie wenyewe, basi ni kubaya kwa hao watu vibaya sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaniambia nitakualika kwangu wiki. Bali na kwamba Jumatatu nitakwambia nitakualika kwangu, kwanza nataka tukuje tufanye huduma tofauti kabisa.
Amen.
Wapendwa, kuna nguvu hufanya kazi kwa matamshi. Aliambiwa panapo mwakani utapata mtoto, ikatendeka. Mwingine akajifanya jeuri baada ya kuambiwa kwamba kesho chakula kitauzwa kwa shekeli, akasema wacha mambo zako.
Kama Mungu angefungua madirisha mbinguni tungeona haya. Akaambiwa nawe utaona, lakini hautawahi kula. Ilipofika asubuhi akapewa promotion, akaambiwa wewe ndio utakuwa bodyguard hapo mlangoni. Akawa bodyguard hapo, frame amesimama mlangoni, hakuna mtu ukipita hapo. Watu wakapanga foleni. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakapanga foleni, watu wanagawanya chakula kule ndani, wakaanza kuwaslow, hawagawanyi polepole, watu wakachoka. Walipochoka wakasema twende, twende, wakasukumana, mwisho akampiga hiyo bodyguard chini, akakanyagwa chini, mwisho akafa. Likatimia. Bwana Yesu asifiwe. Unaona vile itendeka. Unaweza ukapewa promotion kabisa, lakini kumbe unaelekea kule kufanya nini? Kumalizwa. Sina amani alifanya hivyo. Njoo kwa karamu. Maandiko yanasema akafikiria ametendelewa. Bwana Yesu asifiwe. Akafikiria ametendelewa, lakini kumbe anapelekwa kule vizuri. Kwa sababu gani? Kilicho ambacho watu walitamka kwa maombi. Kumbuka Naamani walikuwa watu wameomba kuzuia hiyo mauti. Na walipoomba kuzuia mauti, ilikuja ikampata Amani. Mti ule ule aliowekea tayari mwingine akaja akawekewa yeye. Sikufichi, unaweza kupitia kwa maombi, unaweza kurushia watu kifo ambao walikupangia kukua, ikawabeba wenyewe vizuri kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukatupa bomu ikaangukia mchawi kupitia kwa maombi. Kwanza maombi ya siku tatu heshimu, na hayo huchukuliwa kupitia kwa mambo yale ambayo ni magumu magumu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Na uzuri Esther na Mordekai na Wayahudi walienda siku tatu mchana na usiku, mpaka watoto wakafunga, wakaanza kumtafuta Mungu. Huyu bwana akafikiria amependelewa, naenda na mfalme kwenye karamu hii ni mzuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alipofika hapo stories zikabadilika. Mfalme anauliza nini haja ya moyo wako? Huyu dada akasema kama itakuwa vizuri nipewe tu uhai, iwe dua ya moyo wako. Akafikiria uhai. Nashuku hapa alianza kugundua masikio, eh? Akaambiwa hapa hata kama ingekuwa ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ushawahi kujua ile siku wakati mtu amepanga ovu, alafu imefika wakati yuko pale pale, alafu mambo yanafunuliwa hapa. Ushawahi kufikiria ile roho vile inadunda kwa yule mtu? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio kilimpata Naamani, eh? Anafikiria haya, ameanza na raha anamalizia kwa shida, maana kuna mambo yanafunuliwa sasa kule. Kupitia kwa maombi kuna mambo yanaweza yakatupwa, yakafunguliwa, mambo ambayo yako sirini yakawekwa wazi, na hakutakuwa na mtu ambaye ataweza kuyazuia wala kuyapinga. Yakafanyika vile vile, yakamwendea yule ambaye amekupangia maovu. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ambayo hufanyika wakati wa maombi hufanyika. Kumbuka Yesu Kristo alipanda mlimani, alipandishwa na Roho mlimani kwenda kuomba akiwa bado hajaanza huduma. Bwana Yesu asifiwe. Hajaanza huduma bado, alipanda mlimani 40 days akafunga. Aliposhuka aliekelea tu mikono akapata kufunguka. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine ni Petro na Yohana, waliingia katika nyumba ya Mungu wakiwa empty in spirit, empty, wakaingia tu wakiomba. Kiwete kilikuwa kwa wapi? Mlangoni, bado ametulia hapo, anapewa sadaka. Hata nina hakika pia nao waliwahi kumpatia sadaka yule kiwete, maana ilikuwa ni desturi, anawekwa pale ili kupewa sadaka. Na nina hakika ya kwamba hawa Petro na Yohana walimpatia sadaka kwa sababu gani? Walimwambia, najua unatarajia kupata fedha na dhahabu kutoka kwangu, lakini sina fedha wala dhahabu, nilicho nacho inuka. Maana yeye naye pia aliwatazama akitarajia, maana ilikuwa ni kawaida kutarajia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kupitia kwa kuingia na kuomba Mungu, kile kilichokuja kikafanyika baadaye, walimwambia inuka na uende, na vile viungo vikatiwa nguvu na akainuka akaenda zake. Yale mambo hufanyika wakati wa maombi, mtu anapoomba na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yale mambo hufanyika wakati mtu anapoomba huwa ni tofauti, hurudisha maisha ya mtu, humpa haki mtu, humtetea mtu, humponya mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka tukaweze kuingia kwenye nafasi ya kuomba Mungu. Tumeelewa kuna mambo hufanyika wakati wa maombi. Ukiwa Mkristo, weka imani kwenye maombi. Kwenye maombi kuna watu walibadilishwa wakawa watu wengine tofauti. Kwa sababu gani? Siri huwa ziko kwenye maombi. Kuna siri ambazo watu wengi huwa hawazijui, lakini kwenye maombi ndipo huzaliwa vitu. Petro alizaliwa na roho ambayo hakutaka kuona yule kiwete akiwa pale tena. Nakumbuka alikuwa akiingia kwa maombi kila mara, lakini ghafla roho ikaja ikachipuka ndani yake, Akasema hapana, sina chochote, lakini nilicho nacho. Kulikuwa kuna kitu kimezaliwa ndani yake, ndo akasema sina chochote, lakini nilicho nacho hicho ndio nakupa. Kwa jina la Yesu aliye hai, inuka na uende. Na viungo vikatiwa nguvu, vikanyoka vyote, akaondoka akaenda zake. Bwana Yesu asifiwe. Dada ameshuhudia hakushuhudia? Lakini si Bwana ametenda, eh? Haukumuuliza? Ah, sema mwenyewe, Bwana si ametenda? Sema ndiyo ama la, ishe tu, eh? Si lazima utaje, sema ndiyo ama la. Ametenda, si ndio? Eh? Pigia Yesu makofi. Aya, mama, si umesikia Mungu ametenda? Nilikwambia vitafanyika.